Wetu sisi ni kudhihirisha mahaba kama tulivyoeleza katika khutba zilizopita, na ili kuonekana tuna mahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzidisha sana kumswalia, assalatu alaihi. Na huku kumswalia yeye Mtume ni amrun matlubun min alqurani. Sisi kutakiwa kumswalia Mtume si tumebuni, ni jambo ambalo linatakiwa na Qur'ani yenyewe. Al-Ahzab, aya hii nyote mnaielewa, wote mnaisikia. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hii haihusiki na sisi, haihusiki na mwanadamu. Hapa amehusika Mungu akahusisha na malaika wake. Mungu na malaika wanamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya maarufu wote mnaielewa. Toka hapo, ya ayyuhalladhina amanu, ndio tukasema mwezi ambaye amezaliwa yeye, kama siku zote tunatakiwa kumswalia, basi ule mwezi aliozaliwa yeye itakuwa vipi? Twapika vyakula siku zote, lakini zinapofika zile sikukuu, ule mchele unapikwa vipi? Ya ayuha alladhina amanu. Na huku kumswalia mtume inataka pia imani, ndio maana Mungu pia akawasema wenye imani, na ndio katika khutba iliyopita, ili uone kwamba swala ya kumswalia mtume alayhi salatu wassalam ni kitu kizito. Kwanza elewa daraja yake, heshima yake. Unajua, kama huwezi kuelewa heshima ya mtu, hata kukaa na kutumia muda na kutumia pesa kwa ajili yake yeye huwezi kufanya hivyo. Ndugu zangu katika iman, Waislamu, hii Qur'ani al-azim imemtukuza sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mi sijui nikwambie kitu gani cha sana ili uone kwamba Qur'ani imemtukuza vipi Mtume. Kule kumswalia Mtume sisi ni wajibu, haki yetu kumswalia yeye, na sio kumswalia ni kama kupiga rakaa, wala haitaki udhu, haitaki udhu kwamba lazima uoge kama una janaba, kama ni mwanamke mwenye hedhi lazima akajitwaharishe, kama hauna udhu lazima ukatawaze. Haitaki kumswalia Mtume, haitaki twahara, haitaki udhu, ni kusema Allahumma salli ala Muhammad basi. Na swala Mtume ziko nyingi kama nyie, Allahumma salli wa sallim alayhi, kama tunavyosema katika Ijumaa. Mwenyezi Mungu zipishi.